Sasa unalia nini damu kubwa? Eh? Kwani unajikatia tamaa mapema? Alafu jua unaleta uchulo eh? Kumbuka kwamba tuna mgonjwa tunauguza ndani huko.
Mdogo wangu hicho ndo kinachoniumiza. Muone mdogo wangu siwa yule pale, masaa 10 hajaamka. Amjui anaingia wala anayetoka. Sijui ataamka saa ngapi, sijui ataamshwa na nini. Yaani bora vile hata anavyotucharusha tunacheka afadhali kuliko vile kalala, sijui saa ngapi ataamka.
Dada, sasa maneno gani hayo?
Subiri kwanza niseme.
Utatufanya wote tulie wenzio bwana. Ah.
Baba yuko hospitali, hata hatujui saa ngapi naye atakuwa sawa au lini atakuwa sawa. Mie jamani, mie mwana wa Nyamigulu, watu ndo wananikandamizia mumu, sijui saa ngapi au lini mimi nitatembea mimi. Nitakosa kulia. Usiniambie uchulo mdogo wangu. Mdogo wangu saa zingine unalopoka. Umenitolea siri yangu, watu wote wamejua, tukae.
Jamani, nyie dada wawili, jamani,
Yaani naumia sana mimi. Haya, mpaka namkumbuka marehemu mama mimi. Mwanangu bibi ndo kanikana, hataki kwa umaskini huu mimi nilionao mimi. Na hivi sijampa raha yoyote ya kulelewa na baba yake mimi jamani.
nyie dada wawili, jamani, msilete habari za kulia tena humu ndani.
Mashavu, sio mimi na mwadawa huyo.
Mungu wangu we, Mungu wangu we, tukae. Mwanangu,
Abe mama mkubwa.
naomba mniahidi jamani, likitokea lolote hatutaachana, tutaendelea na udugu wetu hivi hivi. Naomba mniahidi ndugu zangu, mi maskini wenzenu.
Dada.
Naomba mniahidi tuwe pamoja, tukae chape, lakini mi ni dada yako.
Dada. Dada. Dada, naomba unisikilize. Litokee lolote, lisitokee lolote. Sisi ni ndugu, nakupenda dada yangu.
Naomba tupendane.